Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo hapa hapa ndani ya Singida Plus. Sasa leo hii kuna taarifa mpya kuhusiana na lile jambo ambalo lilikuwa likiendelea kati ya mchezaji Feisal pamoja na klabu ya Yanga, ambapo tunafahamu Yanga aliweza kupeleka malalamiko TFF kwa ajili ya kudai kwamba mchezaji huyo alivunja mkataba bila kuzingatia vipengele vya mkataba wake vilivyokuwa vikihitaji. Sasa TFF imeweza kufuatilia na kusema kwamba imeweza kubaini kwamba inawezekana mchezaji huyu akawa aliingia na ushawishi ambapo timu iliweza kumshawishi kuweza kuvunja mkataba. Sasa miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwamba zilikuwa zikimhitaji mchezaji huyu ni klabu ya Azam. Sasa TFF imesema kwamba inapitia na kutafuta ushahidi, endapo itabaini kwamba klabu ya Azam iliweza kumshawishi mchezaji huyu aweze kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga, basi itaweza kuipiga adhabu nzito ikiwemo adhabu ya kuweza kufungiwa kutokufanya usajili wa wachezaji. Lakini pia Feisal ametajwa kwamba huenda akakutana na adhabu nzito ya kufungiwa kucheza mpira kutokana na kosa hili ambalo ameweza kushirikiana na klabu hiyo, kama itakuwa ni kweli imeweza kubainika klabu hiyo kumshawishi kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga.
TFF kupitia kamati yake wametoa hukumu ya lile jambo, kwa sababu kulikuwa kuna pande yetu na kuna upande wa Feisal, na ile hukumu ilikuwa very clear kabisa kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Young Africa.
Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Singida Plus, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa haupitwi na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.